Khakhulinde. Icho khesa bandu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi nataka niseme poleni sana kwa familia ya Mheshimiwa Mang'eni. Mheshimiwa Mang'eni, nataka niseme pole sana kwa kumpoteza baba. Na wewe tulitembea na wewe kwa chama chetu cha DAP. So nataka niseme leo mpaka nikasema nifike hapa niungane na my party leader Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Na pia nataka niseme poleni pia kwa jamii yote kwa kumpoteza baba ya mheshimiwa. Barabara amanyireta esilangwa Peter Salasya, mheshimiwa jirani wenu wa hapa. Na mheshimiwa Wangwe ni rafiki yangu mkubwa sana, kwa sababu wakati hata niko na mashida huko, yeye anakuanga pale to come and support me, kwa sababu lazima pia ukuwe na mentor. Na yeye tumetembea pamoja na yeye na mheshimiwa Wangwe. Let us continue serving the people of Navakholo and Mumias East kwa jumla, ili ya kwamba tuendeleze mambo yetu mbele. Mimi nataka niseme hivi, umesikia Mheshimiwa Munyinyi ameongea mambo ya sugar bill, na mimi nataka nisimame hapa nimkimshukuru sana, na nishukuru pia Mheshimiwa Wangwe kwa sababu hiyo bill wakati uliingia pale, yeye ndiye alipatiwa nafasi ya kuisukuma. Lakini cha kushangaza sana ya kwamba baada ya hiyo bill ya sugar bill kupitishwa katika bunge, ambayo tulikuwa tumeweka vitu ambayo inaenda kusaidia mkulima wa miwa, ni wa kushangaza ya kwamba serikali ya UDA, ya kwamba they are only interested in those bills to benefit some few individuals, kwa sababu it's 2 years down the line tangu tupitishe huo mswada nikiwa katika committee ya agriculture, lakini ile board ya sugar board haijatengenezwa mpaka siku ya leo, na ile hali wanachanga pesa ya sugar levy kila wakati over 3 billion, lakini hiyo pesa inakaa kule treasury, na ile hali hakuna ile vitu ambavyo tulikuwa tumeweka kama kusaidia wakulima, mambo ya mbegu, kusaidia wakulima na vitu mingi sana ambavyo tulikuwa tumeweka pale. We have an irresponsible government that is not ready to serve, to help wale mama mboga, wale wakulima na mambo ingine na ingine pale. And we must tell the people the truth. Sio? Jana mmesikia juzi ya kwamba anasema rais ati anataka kutenga 1.7 billion ati kufanya mambo ya Ebola, ati watu wa sasa hapa, ati sasa Kenya ndio itakuwa ina host wale watu wa kutoka Kongo ati wakuja hapa Ebola. Ila hali saa sai. We cannot accept this one. Mimi nataka niambie Mheshimiwa William Ruto, wewe kama unaona ya kwamba unataka kuleta Ebola, nakumbuka tukiwa wadogo hii Ebola iko hapa Uganda, anafunga mipaka yote. Kama unaona ya kwamba unataka kuleta Ebola watu hapa Kenya, afadhali uchukue masoko yako yote, uchukue mabarabara zako zote, uchukue mastadium zako zote, uende nazo, utuachie sisi maisha. And that is the position that we are saying. We cannot say ya kwamba ati mnasema ati jinsi mlidhibiti mambo ya COVID, ila hali mama wetu wanateseka na mambo yetu ya SHA hawezi tibiwa. Hiyo lazima wajue that we are going to reject that thing, ya kwamba kwa sababu wameagizwa pesa ati ya mambo ya kuenda kufanya pale. Mwisho, mimi nataka niambie watu wetu, msikuwe na wasiwasi. Hii serikali hata ikiwafinya, nimesikia mkisema mambo ya masoko hapa. For the first time in history, mafuta ya diesel and diesel ndio inafanya economy ya Kenya iende mbele, lakini wanaenda wanaongeza pesa zaidi ya shilingi 30 kwa lita moja ya mafuta ya diesel. Inaonyesha kwamba they are not ready to transform this nation as it's being done by them. Wewe unasikia unasema tunafundisha watoto, nyinyi wazazi mnapeleka watoto shuleni waende wasome, watapata aje kazi kama wanafinya economy is not running in this country? Sasa ndio ukisikia wao wanasema tu two term, two term, two term, na wale Kenya imewashinda, si ndio? Sasa mimi nataka niungane Mheshimiwa Wangwe, tuzidi kwenda mbele na wasiseme ati wabunge wameshindwa kazi. The way they forced mambo ya finance bill ikapita, the way waliforce mambo ya infrastructure bill ikapita, the way waliforce kuuza.
They should use the same effort kurudisha chini bei ya mafuta. Asanteni sana, niko na mchango wangu ambao nitapatia Mheshimiwa Mang'eni. God bless you.